Moja kati ya peji kubwa ya Instagram ambayo watu wengi aga wanamtukana muhusika ni ya Diva the Boss.
Ah, sana sana, alafu naye huwa anajitahidi tena kujibizana nao, lakini sasa huwa wanamzidia wengi sana.
Ushaona hicho kitu? Wanamzidia ni wengi. Sasa mi nashindwa kuelewa hawa watu, ni kwamba walimfollow Diva the Boss kumtukana au
Unajua ni kwa sababu mi huwa nafuatilia, kwa mfano labda kwa mfano kama kuna kipindi fulani aliwahi kupost list ya wasanii walikuwa ni wasanii bora sijui, afu ilikuwa namba 5 alikuwa ni Diamond, yeye namba 5 akawa ameiruka, watu walianza kumtukana sana, sema mbona namba 5 haipo, kwa hiyo umefanya makusudi uifute namba 5.
Lakini vile vile kujimwambafai kwake kule kwamba bwana, mimi unajua kuelewa kwangu mpaka 1.5 billion.
Kule kujikuta 1 billion, yani anajiweka klaski kwa watu wajua, na Watanzania walivyo, mtu yote anajifanyaga yupo juu huwa wanataka wamshushe kwanza, wakukanyage kanyage, yani wakuchukulia kwamba yani huwa unajua kuna okay.
Sema kuna wachache wanamkubali sana. Mimi mwenyewe namappreciate sana Diva kwa sababu unajua lazima mtu ujikubali kwanza mwenyewe.
Utakuwa kwa watu ambao wanaojikubali wenyewe lazima uongee na Diva kwamba Diva yeye bana huwa anajikubali. Diva anaongea ukweli, Diva hajui anasema mimi sijui kupika, mimi sijui ni nini, lakini mambo lakini masuala ya kitandani mimi niko vizuri.
Ila mahali yangu ni gari.
Unajua anapenda sana kusema kwamba utakuwa anashawishi mambo ya mapenzi, anashauri anafanyaje. Kwa sababu kitandani hata kama kuna vitu vingine uko hujui, lakini kwenye sekta ya kitandani kidogo uwe vizuri. Sasa unajikuta mtu anasema
Kwa Diva the Boss kwa anaonekana kitandani ni moto.
yuko vizuri. Anasemaga hivyo, huenda mtu anajitangaza.
Mimi na mimi bwana nije nifanye mwanzo mwisho mwanangu, nitafuta hata pesa mwanangu.
Anajitangaza hivyo, unajua yuko ovyo. Hawezi mambo yote kabisa.
Wewe nani alikwambia?
Mimi nakwambia mtu anatangaza mimi ni hatari. Mimi ni fundi mkubwa sana kwenye masuala. Anakuta ajui, lakini wale ambao wa kimya, yani kawaida tu, sikasema yeye anajua, labda anajua sana, lakini kale ka kimya ndio kataalam kata mpaka sema da, wewe ni moto.
Sasa hapa naona bwana Diva leo tena wamemvaa bwana.
Okay.
Wamemvaa kwa matusi hapa na nini, kisa tu ameposti ile show ya Harmonize ambayo anaenda kupiga tarehe 23 mpaka 27 Marekani huko Las Vegas, au sio?
Yeah. 27 mwezi wa 9. Yeah.
Ambayo hiyo show ni ya Afro Nation. So anasema kwamba Harmonize ndio Mtanzania pekee anayeenda kutuwakilisha kwenye Afro Nation nchini Marekani. Sasa baada ya kuandika hivyo, huyo hapo kwanza akaja akasema kwamba da, kwa hiyo Diva the Boss umeamua kuwa mbea kabisa kwa sasa hivi, au sio? Umeamua kuwa mbea kabisa.
Mamia kwenye umbea.
Diva the Boss akaja akamwambia kwamba naposti habari, nalipwa hela nzuri, siku njema kipenzi. Naposti habari, kwa maana yake hapa Harmonize anamlipa
Alipo hela nzuri. Kwa Harmonize kumpost hiyo habari ya Harmonize anatoa kipunga.
kubwa kikubwa.
Diva kweli jamani, haya mambo haya mazito haya.
Anasema kwamba naposti habari na nalipwa hela nini?
Nzuri.
Hela nzuri. So siku njema kipenzi. Huyu hapa akaja kumwambia kwamba unalipwa na nani dadangu? Wewe vocha zenyewe utoi. Hongera zako kuwa mpambe wa Harmonize na kuwa meneja mpya wa Chidi. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni Diva bwana alikuwa anatangaza vocha.
Okay. Alikuwa anatangaza kwamba mimi natoa vocha si.
Kwamba anatoa vocha, sijui alikuwa anatoa pale ka mtihani tiani fulani, ukikashinda unapigwa vocha.
Alafu unapigwa vocha. Okay.
Sasa huyu hapa anamwambia vocha zenyewe utoi, unalipwa na nani? Una hela. Sasa hapa Diva akaja akamwambia kwamba mimi mama yako au mimi ni baba yako, utegemee vocha zangu.
Da. Mdada anajiamini huyu.
Mimi ni mama yako au mimi ni baba yako, utegemee vocha zangu.
Au ni babako vocha zangu.
Kama huna hela nenda kachukue. Kama una vocha nenda kachukue.
Kwa manake huwa anawadanganya.
Huyo anawadanganya. Kuna sasa kwamba nakukubali Diva. Kuna sasa kwamba uchumi wa kati ni mgumu kweli kweli. Kuna sasa kwamba acha kutukana wewe. Diva the Boss akaja akacheka kweli kweli. Kuna huyu hapa mwingine akisema kwamba eti analipwa na nani? Muda si muda tu huyu anaanza kudanga huyu binti.
Da.
Analipwa ili anaposti analipwa.
Analipwa na nani?
Analipwa na nani? Anasema si muda tu huyu anaanza kudanga.
Kuposti hivyo. Da.
Anambia kwamba endelea kuota, yani my dad owns number of company. Anasema kwamba kudanga ni level zenu. Anasema kwamba babake anamiliki makampuni mengi sana.
Babake anamiliki makampuni tofauti tofauti. Ndio, unajua ndio, ni hatari sana.
Kwa hiyo kudanga
Ni level za wao wale ambao wanaosema.
ni level zao.
Diva na mambo.
Anasema kwamba Diva, wewe kuolewa sahau, unatishia kustarehesha wanaume tu, kwamba utaishia kustarehesha wanaume tu na mashauzi yako.
Huyu mwingine anasema kwamba listi bado inaendelea. Anasema kwamba wewe subiria, huenda hata Diamond atatajwa soon. Na msisahau Zuchu. Kwamba listi bado inaendelea.
Kwenye listi ya ile ya nini ya Afro Nation.
Ya Afro Nation hii.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba wewe mpuuzi, kumbe wewe mtoto wa kike tena huna hata adabu kabisa, huna aibu mbele ya hadhara, unalingia dadi wako. Mimi nikajua kuwa kwamba msomi, kwamba umesoma ujinga utakutoka, lakini kumbe umetoka huna lolote. Sasa kwamba wewe wazazi wako tena wewe ni mtoto wa kike unajivunia mali za babako. Akasema kwamba da, leo ndo nimeona wewe kweli ni mpuuzi. Endelea anasema kwamba kujisnap, kwa kujifanyaje?
Snap kujisnap
Kujisnap. Kujisnaptisha. Anasema kwamba lakini mwisho wa siku utaishia kudanga tu. Maana yake huyo bado ameendelea kukomaa naye kwamba wewe mtoto wa kike unajisifia mali za wazazi wako, baba yako.
Anaendelea kukazia. Unajidai mali za babako, alafu mtoto wa kike wewe.
Alafu mtoto wa kike hivi kwa mila zetu za Kiafrika hizi unakuta
Maana yake wewe unaolewa unaenda kule upande wa pili.
okay?
Kwa maana yake hata kama utapewa ulisi kidogo sana, ni tofauti na la kiume.
Kweli? Sasa kwamba I love you Diva. Yes, Diva akaja akasema I love you too. Huyu mwingine anasema kwamba unalipwa na nani? Umepoteza dila, unajaribu kujirudisha kwenye reli. Hovyo? Eti amepoteza dila.
Amepoteza ramani, amepoteza dira sasa hivi.
Amepoteza mali. Hivi sasa hivi Diva the Voice sasa hivi anafanya kazi gani?
Kwenye sijaelewa, labda ndio hicho unaona anakuwa na masima podcast mani nini, ana mara na YouTube channel, ana mambo mengi sasa hivi hatari ana.
Ma podcast kule kwenye net, ana YouTube channel, ana biashara.
Kwa maana yake sasa hivi hata kama mziki atakuwa ameacha, eti mziki kina utangazaji, ana vitu vyake ambavyo anataka kufanya kama vile binafsi yeye mwenyewe.
Ameona kujiajiri ni vizuri zaidi kuliko kuajiriwa.
Kuliko kuajiriwa.
Na ni kweli eh?
Lakini pale unajua unaweza kuwa umeajiriwa afu uko unafanya na issue zako zingine, kwa sababu kile kipindi chake ni cha usiku, kinamruhusu kufanya vitu vingine vyote. Muda ni usiku, afu ni usiku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Alafu ni usiku de ile.
Waga ni Alhamisi mwisho, sijui kitu kama vile Ijumaa waga hakuna kipindi chake. Kwa hiyo waga ni Jumatatu mpaka Alhamisi usiku tu, alafu ni kuanzia saa 4 mpaka saa 7.
Usiku tu.
Kwa maana yake unafanya vitu vyako vingine siku zingine zote zile.
Mchana kutwa nzima. Na biashara za Tanzania si mchana.
Lakini yeye mchana. Kwa hiyo yeye manake aliona kuna kitu ambacho alikiona akaona kwamba hakifai, acha mimi nifanye nipite njia hizi, niachane na hii mambo kazi ya utangazaji.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond ndo Mtanzania pekee anayeenda kutuwakilisha kwenye uzinduzi wa Afro Nation nchini Ureno. Kuna saa kwamba umekosa cha kufanya, pole. Kuna saa kwamba kila la heri na Mungu amtangulie katika safari yake. Kwa saa kwamba unaongelea kuhusu Harmonize, mbona muongelei kuhusu Diamond? Acha kubagua watu bwana. Kwa saa kwamba kwani shida kutuwakilisha, shida ajui kuperform. Kwamba shida sio
Sio kwenda kuwakilisha.
shida ni kwamba sasa kwamba acha zako wewe, msanii pekee ni Diamond.
Je, anaweza kuperform?
Ni nani kwamba ni nani wakati Harmonize nikapata tundu la sindano, acha zako kwamba ni kapita. Kapita tundu la sindano, acha zako. Kwa sasa kwamba unajua kuwa kaka yake anatangulia kuzindua, ndo litakuwa tamasha kubwa likiwa na wasanii wakubwa duniani akina Rick Ross, Chris Brown na wengine wengi. Sasa yeye Kinda anaenda kumalizia Marekani klabu tu pole yake. Anasikia bwana ile tamasha bwana la Diamond ni kubwa sana.
Inafanyika kwa maana yake inafanyika Ureno, alafu baadaye tena kuna wasanii ambao wataperform huku nanili Las Vegas.
Ni kubwa. Marekani.
Kwa maana yake lakini Diamond inaonekana linapewa thamani, inaonekana ni kubwa sana kuliko ile hapa la pili.
Kubwa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.